Watoto wazuri, hamjambo? Amen. Baridi kali eh? Ya, kama una sweta lako la kofia navaa kichwa, ndo akili ndo zinatokaga hapo kichwani. Kwa hiyo inabidi lakini kanisani ana. Aha. Na baba yake? Baba yake hamjaambiwa eh? Sasa hiyo sisi wa baba tutasaulika na wewe mtashika tu wa mama mtasahau si wa baba. Baba anaitwa Elkana. Sasa hivi mwalimu akiwafundisha muulize na baba ni nani? Sawa eh? Lakini baba ni Elkana. Baba yake Samuel alikuwa anaitwa nani? Samuel alifanyaje? Wewe unajua? Ehe. Alitolewa nadhiri na mama yake. Amepata amekosa? Mpigeni makofi. Pasha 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 choma. Na alitolewa nadhiri akakaa hekaluni, si ndio? Akakaa huko maisha yake yote. Kule hekaluni alikuwa anafundishwa na nani? Nani alikuwa mlezi wake wa kiroho kule alikoenda? Nani anajua? Anaitwa Eli. Si Eli? Hauna akili kuliko baba yako. Baba yako ana akili ndio maana anakusomesha, sawa? Lakini ukisema hivyo kwa imani si utasoma na wewe utakuja kuwa na akili nyingi, si ndio? Kila siku wewe unasema nina akili, sawa? Ukiamka tu asubuhi unasemaje? Unasema nina akili nyingi sana. Unashika kichwa unasema nina akili nyingi sana. Mwalimu akikuita mjinga kule darasani, wewe unamjibuje? Sawa sawa. Mama na baba akikwambia litoto lijinga, wewe unajibuje? Unajibu usiogope, sawa? Mtu yoyote akikuita mjinga unamwambia mimi nina akili, sio mjinga, okay? Pasha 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 choma. Aya, wazazi tusimame tuwaombee watoto wetu, na shule zinafunguliwa kesho kutwa. Mungu awatangulie, kila mtu aombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunawakabidhi tena watoto wetu mikononi mwako kama ambavyo Samueli alikabidhiwa madhabahuni na mama yake ili akae kule hekaluni akutumikie wewe. Nasi tunawabeba watoto wetu kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi, tunakukabidhi wewe Bwana. Tunakushukuru kwamba umetupa walimu wanaowalelea watoto. Tunaomba uwape hekima kama ile hekima ya Eli, wape moyo wa kuwalea kama ambavyo Eli alimlea Samueli. Watoto wetu wakue katika hekima na kimo, wakipendeza Mungu na wanadamu, na shuleni wawe vichwa wasiwe mikia. Laana zetu sisi zisiwapate wao, laana za wazazi wetu zisiwapate wao, laana zilizoko katikati ya jamii zisiwapate wao, wakawe taifa bora, wakawe kanisa takatifu, wakawe mfano wa kuigwa, na wakatufute machozi kule tutakapokuwa sisi wazee, watusaidie tusikwame. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini utawatangulia kule darasani na utawawezesha walimu wao wasichoke kuwafundisha, na wakawafundishe Mungu wa mbinguni kile ambacho Roho wako anatamani watoto wetu wajue. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Mungu awaangazie nuru za uso wake wafadhili, na Mungu ainulie uso wake na kuwapa amani yake. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu awabariki sana, tunawatakia ibada njema. Karibu.
Kaeni macho kumekucha, zinukeni usingizini. Kaeni macho kumekucha, zinukeni usingizini. Tendeni Usingizini, kaeni macho kumekucha. Zindukeni usingizini, twendeni vitani, twendeni vitani, twendeni vitani, kumekucha. Twendeni vitani, twendeni vitani, twendeni vitani, kumekucha. Tubebeni silaha begani twende, maana vita vyetu ni vikali. Tubebeni silaha begani twende, maana vita vyetu ni vikali. Tuvae dirii ya haki na chepeo mkononi. Tuvae dirii ya haki na chepeo mkononi. Vita vya kiroho ni vigumu, si mchezo. Vita vya kiroho ni vigumu, si mchezo. Ujifunge kibwebwe ndugu, ndo uweze kupambana. Ujifunge kibwebwe ndugu, ndo uweze kupambana. Vita vya kiroho ni vigumu, si mchezo. Vita vya kiroho ni vigumu, si mchezo. Ujifunge kibwebwe ndugu, ndo uweze kupambana. Vita vya kupigana na mapepo, vita vya kupigana na majini, vita vya kupigana na mapepo, vita vya kupigana na majini. Piga mkela,
Piga. Chapa.
Piga mkela,
Piga.
Piga mkela,
Piga. Chapa.
Piga mkela,
Piga.
Vita vya kupigana na mapepo, vita vya kupigana na majini, vita vya kupigana na mapepo, vita vya kupigana na majini. Piga mkela,
Chapa. Chapa.
Piga mkela,
Piga.
Piga mkela,
Piga. Chapa.
Piga mkela,
Piga.
Vita vya kiroho ni vigumu, si mchezo. Vita
Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote. Amen. Masomo leo ni Zaburi 106 mstari wa 6 hadi 12, Warumi 7 mstari wa 4 hadi wa 6 na Mathayo Mtakatifu 15:21 hadi 28. Kichwa cha somo: Neema ya Mungu yatuwezesha. Matangazo usharika leo tarehe 25 mwezi wa 6 2023. Tangazo la kwanza. Leo ni siku ya Bwana tatu baada ya utatu. Tunakaribisha wote katika ibada hii. Mungu abariki kuingia, kukaa na kutoka kwetu. Tangazo la pili, sikukuu ya mavuno. Wakristo tusimame tusome neno linalotuongoza katika msimu wa mavuno toka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 17 na 18.
Tena Omega, Alfa na Omega, huyo ndiyo Bwana. Jehova Shammah, Jehova Nisi.
Mungu kutoka Kumbukumbu la Torati kama tulivyosoma kwenye matangazo, mlango wa 8 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Kumbukumbu 8:17 mpaka 18. Wote mtakuwa mmepata, tusome tena wote kwa pamoja. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Amen. Tukae. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Neema ya Mungu ni kubwa sana kwetu. Tunamtukuza Mungu ambaye yupo katikati yetu, na tuko kwenye mfululizo wa somo linalohusiana na mavuno, ambapo usharika mzima wanajifunza, japo hapa kwetu tumekuwa na mfululizo wa kuwa na wageni, kwa hiyo hatukuweza kuenda vipengele kama vitatu hivi. Tulikuwa tumejifunza nini maana ya mavuno, sababu za kumtolea Mungu mavuno, na leo tuko faida za kumtolea Mungu mavuno. Mavuno kwa tafsiri tuliyotafsiri kutokana na maandiko, mavuno ni faida yoyote inayopatikana shambani, na shamba ni mahali popote mtu anapopata kipato. Kwa hiyo kuna mtu ambaye mgahawa wake ndio shamba lake. Kuna mtu ambaye ofisi, labda ni mwalimu, ni daktari, hilo ndio shamba lake. Kuna mtu ambaye mahali popote unapopata riziki pale ni shambani. Kwa chochote unachokipata kama faida pale, umevuna kutoka kwenye hilo shamba. Lakini tukija kwenye uhalisia, mashamba ndio kama hivi tunavyoenda mashambani, tunaotesha, alafu tunakuja tunavuna. Kwa hiyo tukisema mavuno katika ile tafsiri ya nje ni mazao yaliyotoka mashambani mwetu, kama tulivyolima maharage, njegere, kila kitu. Lakini tukisema mavuno kwa maana ya uhalisia wa kila mahali, ni sehemu ya 10 ya kitu ambacho mtu anapata mahali popote alipozalisha. Kwa hiyo hata kiwango cha kumtolea Mungu mazao tuliyopata mashambani kinapimwa kwa 10% kulingana na agizo ambalo Mungu alitoa tangu Musa. Kwa hiyo anayevuna milioni 100, milioni 10 ni za Mungu. Anaweza kutoa milioni 10, sema milioni 100 hii 10 ya kwako Bwana. Hayo ndio mavuno ya Mungu. Lakini mwenye mazao, tulikotoka kwenye mazao, inapendeza sana ulete mazao, ulete kile ulichovuna, ulete kile ulichotoa shambani mwako. Haleluya. Sasa kuna sababu za kutoa mavuno. Cha kwanza ni amri mbele za Mungu, sio ombi. Ukisikia mchungaji anahubiri, mwinjilisti, mtumishi anafundisha katika hali ya kukubembeleza, katika hali ya kukushawishi, hiyo ni hekima yake tu kama mwanadamu, lakini mbele za Mungu ni amri. Yaani kwa Mungu ni lazima. Mungu anaposhuka, alipokuwa anashuka katikati ya Israeli, alikuwa hawaambii Israeli, jamani naombeni mlete mavuno ya no. Alikuwa anasema mmenibia, mmenibia, mmenibia. Kwa sababu hiyo nitawapeleka mtakuwa mateka. Kwa sababu hiyo nitawapiga kwa tauni. Kwa sababu hiyo nitakomesha mvua, hazitanyesha tena. Takuwa na ukame, watoto wenu watakufa magonjwa. Kwa hiyo alikuwa hashuki, kwa sababu ni amri. Alikuwa hashuki kubembeleza watu watoe mavuno. Kwa unapoona kanisa linabembeleza watu watoe mavuno, aidha ni hekima ya kanisa, kila mtu ana busara zake katika kufanya, aidha ni hekima ya kanisa au ni inferiority, ni udhaifu Wa kanisa kubembeleza watu watoe mavuno. Kwa hiyo inaweza kuwa ni hekima au ni udhaifu au kukosa roho wa Mungu. Mtu aliyejawa, mtumishi aliyejawa na roho wa Mungu vizuri, anasema katika hasira ya Bwana. Lakini pia hata akisema kwa hekima ni sawa, kulingana na aina ya watu wanaohubiria. Hallelujah. Kwa ningependa niishie kwenye sababu ya kwanza kwa nini tumtolee Mungu. Ni agizo, ni lazima. Ni lazima, na Mungu ana tabia yake fulani hivi. Ukikataa kwa hiari, anaweza kuichukua kwa staili yoyote, tena bila kupimiwa. Hallelujah. Sasa niambie kitu. Kuna wajane, kuna yatima wanahangaika, wanaomba. Kuna watumishi sijui wanapatwa na mambo ni mengi. Unaweza ukakataa kutoa kwa hiari ukapoteza, ikamfikia mlengo kwa staili nyingine. Hallelujah. Kwa hiyo sio ombi, kama unasikia hasira acha usitoe, kwani unalazimishwa? Natania, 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 natania. Okay, faida za kutoa. Ukitoa unapata faida gani? Namba 1, sadaka huondoa laana katika kazi, familia ama jamii. Sadaka inaondoa laana katika kazi, familia ama jamii. Kama unabisha, angalia watu wanaotoa sana. Hata kama mtu ana madhaifu, angalia familia yake. Mtu ambaye ni mtoaji ana kitu cha tofauti na wale wachoyo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20 mpaka 21. Mwanzo 8:20 mpaka 21. Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Haleluya. Wametoka kwenye mapito magumu, kuuawa kwa watu wote, wametoka kwenye safina. Mungu Nuhu akasema, kweli watu wote wamekufa, nimebaki tu mimi. Akachukua sadaka ya kutosha, akapeleka madhabahuni kwa Bwana kwa moyo wa furaha, bila kusukumwa na mtu, bila kutishwa na mtu, kwa moyo wa furaha wa shukrani akampa Mungu. Mungu akasikia harufu nzuri, akajisikia faraja. Alipojisikia faraja, akakumbuka ubaya aliowatenda wanadamu, akakumbuka jinsi watu walivyokufa na mafuriko, akakumbuka jinsi watu walivyoteseka, akakumbuka jinsi nchi imebaki ukiwa, akakumbuka hii imesababishwa na laana. Nilipoachilia laana, hii laana naona ndio imekuja kupelekea hata watu wakufa. Huruma ikamwingia, akasema sitailaani nchi tena. Anasema mawazo ya wanadamu ni mabaya siku zote, tangu ujana wake hawazi mambo mazuri. Yaani akasema kwamba hivi, huyu mtu najua hata kaa abadilike, hata kaa abadilike kufikiri, hata kaa aache hizo tabia zake mbaya, hata acha kabisa. Lakini kwa sababu mimi ni Mungu na kwa sababu ya hii sadaka, basi hata mwanadamu atakapoendelea kuwa na haya mawazo mabaya, mimi sita iharibu tena nchi. Haleluya. Haleluya. Mungu alipomuumba Adam na Eva, focus ya Mungu, vision ya Mungu, target ya Mungu ilikuwa ni kuweza kuicontrol dunia na kuleta maongezeko, maana aliumba wanyama wachache wachache, alihitaji waongezeke. Akagundua ili iweze kuwa na maongezeko, nahitaji kuwa na mtu mwenye feelings, mwenye idea, mwenye akili kama ya kwangu. Katika hao wanyama hakuna, kwa akamtengeneza mtu kwa mfano wake. Hallelujah. Akampa elements, character, sifa, viashiria, tabia kama za kwake katika kufikiri na katika kutenda. Alafu akamvuvia wishes, tamaa ya kufikia mahali fulani, kama ambavyo Mungu ana tamaa ya kufikia mahali fulani. Alafu Mungu akajikuta Hayuko peke yake, ndio maana anaweza kufanya mambo yote. Akamfanya Adamu, alafu Mungu akamwambia, hey, mimi nimewezaje kufanya hii? Akajikumbuka kwamba mimi ni mmoja, lakini niko Baba, Roho Mtakatifu, niko katika Utatu Mtakatifu, na huyu yuko peke yake hataweza. Akasema nakufanyia msaidizi. Sasa ili waweze kwenda kutimiza ile hatima, Biblia inasema Mungu akawabarikia, akawaambia nendeni mkazae, kaongezeke, kaijaze nchi na kuitiisha. Kwa aliwabariki ili wakaweze kwenda kuongezeka. Na Kaini na Habili walipoenda kutoa sadaka, mmoja akachuma laana, mmoja akachuma baraka. Haleluya. Kwa hiyo sadaka inayotoka katika roho na kweli inaleta baraka. Namba mbili, na sadaka ambayo acha nisisahau. Na sadaka inayotolewa katika mazingira fulani fulani inaweza kuleta mkosi. Kwa unapotoa sadaka, jiachie. Jiachie, toa katika roho na kweli. Toa kwa moyo. Wako watu waliotoa sadaka wakafa. Wako watu waliotoa sadaka wakalaaniwa. Waliotoa sadaka wakafa ni Anania na Safira. Waliotoa sadaka wakalaaniwa ni Kaini. Alitoa sadaka akaishia kupata laana kwa sababu hakutoa vizuri. Namba mbili, faida ya kutoa sadaka: maongezeko katika uzalishaji na akiba. Mithali 3:9-10. Maongezeko katika uzalishaji na akiba. Mithali 3:9-10. Maandiko yanasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mali zako zote. Tafsiri yake mheshimu, maana yake nimetoa agizo, kwa hiyo niheshimu, tekeleza agizo langu. Ukifanya hivyo, anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yatakayofurika divai. Sikiza, katika agizo la Mungu la watu kutoa sadaka, kuna watu wanaheshimu, kuna watu wanadharau. Yaani mchungaji anaposema toeni sadaka, toeni fungu la kumi, fanyeni hivi, upokeaji, kuna watu aina mbili. Kuna ambaye anadharau, alafu na mtu ambaye anasikia kuogopa na kutetemeka. Mungu wangu, nitatoa nini? Alafu ile hela nilishafunga nimetumia yote. Biblia inasema mtu huyu, nafikiri kwenye Isaya 66 mstari wa mwanzo mwanzoni pale, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mwenye moyo uliopondeka, mwenye moyo uliovunjika na roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Ndio tafsiri ya hii, leteni mavuno. Mungu anataka mleta mavuno mmoja hivi anayeleta katika kicho, katika hofu, katika moyo wa shukrani, katika moyo wa heshima. Mtu huyo, maandiko yanasema ya kwamba ghala zake, maana yake mahali anapohifadhi, kwenye Mpesa, kwenye Tigo Pesa, kwenye Airtel Money, kwenye Halo Pesa, kwenye account NMB, CRDB, ghala hizo ni ghala za pesa. Alafu kuna store ya chakula. Kila mahali ambapo amewekeza investments zake, mahali alipowekeza, Mungu anasema patazidi kujaa kwa wingi na kufurika. Haleluya. Faida ya tatu, kumbukumbu ama kukumbukwa na Mungu katika dhiki, uhitaji ama hali ya umauti. Mtoaji, mtu aliyejijengea utamaduni wake wa kutolea Mungu, ana advantage ama ana sifa ya kukumbukwa na Mungu katika dhiki. Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo. Lakini sadaka ya mtu itamsaidia saa ya dhiki. Mwingine atajipa moyo mpaka anakufa, mwingine atajipa moyo baada ya muda kidogo atapata msaada. Yule ambaye anajua kutumika mbele za Bwana. Haleluya. Lakini Mungu anaweza kukumbuka mtu katika uhitaji na katika hali ya umauti. Umefika mahali unataka kukata roho, Mungu anasema kumbuka sadaka zako mzee, kila kitu ikabadilika. Haleluya. Tanielewa taratibu. Matendo ya Mitume mlango wa 9. Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 36 mpaka 41, nasoma kwa msaada wa Mungu. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, Yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani, kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa. Nao wanafunzi wakisikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika akampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na zile kanzu. Watu gani? Wajane. Wajane wakasimama karibu na Petro wakalia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafungua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamuinua. Hata akisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao yu hai. Haleluya. Sema kitu. Dorcas amekufa, lakini maisha ya Dorcas yanashuhudia kwamba alikuwa ni mwema na alikuwa anatoa sadaka. Alipokufa wanataka kumzika, kitu kusema tusimzike haraka. Mbona tunasikia Petro yuko hapo, alafu huyu Petro Yesu wake alikuwa anafufuaga watu. Kuna watu walisema twende tukazike, acheni ujinga. Kuna watu walisema hebu tumwache. Alipokuja Petro alizungukwa na wajane. Wajane tafsiri yake ni nini? Ni watu wenye shida. Kwa hiyo inaonekana Dorcas marafiki zake alikuwa ni watu wenye shida na alikuwa anawasaidia. Kwa kama alikuwa anapeleka sadaka madhabahuni, inawezekana pia alikuwa anasaidia wahitaji. Kwa hiyo kama kuna watu walisema twendeni tukamzike, ni watu wale ambao hawajali. Na kama kuna watu walisema tusimzike tusubiri, basi ni wajane. Wajane inawezekana waliweka ngoma wakasema kabla mtu wetu hajazikwa tuna neno. Dorcas kwa sababu ya sadaka zake Mungu akampigania kwa kupitia wajane, wakasema asizikwe. Na kwa sababu ya imani ya wale wajane, Dorcas akarudi kuishi. Haleluya. Sema kitu. Kuna msharika akiumwa, mchungaji halali wala mwinjilisti halali. Nawaambia. Kuna msharika ukiambiwa anaumwa, na wewe unaanza kuumwa. Maana unajua hatari asipokuwepo, unaona kabisa pengo utakalolipata katika utumishi wako. Unaona kabisa hatari itakayotokea katika kanisa. Kwa kuna watu washarika wote tunawaombea, lakini binafsi kuna mtu mwingine hata naweza nikakaa siku 7 sijala kwa ajili ya mtu mmoja. Lakini haina maana kwamba yeye ni wa maana kuliko wengine. Kuna utumishi wa watu unawapigania. Haleluya. Na anajua wapo watu wanaotumika wengine hatuwajui. Lakini hata kama mimi mchungaji sikujui na una utumishi mwema, utumishi mzuri mbele za Mungu, ukipita kwenye shida, kuna namna Mungu atainua watu. Haleluya. Sitakaa nisahau, siku moja niko naomba nyumbani saa 6 za usiku, Mungu ananisemesha, kuna mama fulani anataka kujiua, muombe. Nimeomba saa 6 za usiku mpaka saa 7, namuombea mtu mmoja na mimi nimeamka kwa ajenda zangu nyingine. Nimemaliza, kesho yake nasikia muombe, muombe. Nimemaliza, kesho yake nasikia mtafute, mwite, mweleze haya mambo nayokuambia. Sina story naye, hata namba zake sina. Nikapotezea, siku ya tatu nikashindwa, nikamtafuta. Nikamuita jioni. Saa 12 tulikuwa naye pale mahali alipokaa mzee wa kanisa. Amekaa, mimi nimesimama. Nikamwambia Mungu ameniambia unataka kujiua kwa sababu ya deni hili, kwa sababu ya hili. Alipiga yowe gunga. Kwanza wakati kabla hajaja nimpigie simu. Nitafuta namba yake. Aisee ndo alinipa namba yake kama sikosei. Hawezi kumbuka maana ni miaka mingi. Nimwambia hebu nitumie namba za mama nani, akanipa. Nikampigia. Nilipompigia nikamwambia mimi nabii wa Bwana. Nikakueleza zile kidogo sana. Akaniambia nabii wa Bwana. Nikamwambia nakutania mimi ni baba mchungaji. Akacheka. Nikamwambia Roho wa Mungu ameniambia nitakuwa na maombi na wewe ya siku 3 kuanzia kesho. Kesho uje tuonane. Akaanza kulia kwenye simu.
Alianza kulia kwenye simu, mimi nikakata. Kwa nilipomweleza pale akapiga yowe. Akasema, yaani mchungaji, kilichonifanya nilie juzi nilikuwa nawaza kujiua, kitu kilikuwa kinazuia tu nawaza watoto wangu. Sasa ile siku ulinipigia nilikuwa napiga mahesabu, niende kwa mtumishi gani akaniombee. Kwa hiyo ulivyoniambia habari unataka kuomba na mimi, nikasikia kulia, maana ndicho nilichokuwa natafuta. Kwa hiyo yote uliyosema, nikamwambia ya kwake yote. Tukafunga tukaomba siku 3. Baada ya siku 3 yule mama, huwezi amini, ndani ya mwezi mmoja alilipa madeni yake na nini na nini, mambo yake akamnyokea. Haleluya. Akawa na yeye amazing amazing hivyo. Baadaye amenipotezea hata sijui ameenda wapi. Lakini nataka kuongea kwa habari ya kuna mtu tunambeba kwa sababu tunamjua, lakini kuna mtu mwingine humjui, lakini Mungu anamjua. Kwa hiyo anaweza kukunyima usingizi usiku usilale, na ukamtafuta na ukamsaidia. Haleluya. Na watia moyo watu wanaotumikia Mungu, tumika. Hata kama mchungaji hakujui, sawa, Mungu anataka mchungaji akujue, atakujua. Na hata usingizi mchungaji atakosa kwa ajili yako. Unajulikana kanisani, haujulikani kanisani, Mungu akikujua inatosha. Haleluya. Na njia ni kutumika kwa sehemu yako. Achana na kuangalia watu. Wewe ukitaka mimi nikuheshimu, sijui umefanya jambo langu nikuheshimu, siwezi kujua. Lakini Mungu akikujua inatosha. Kwa ukiona sijui mtu anasifia, mtu anasifia, na hii mchungaji anasifia wazinzi, anasifia hao walevi. Wewe funga, wewe pambana na hali yako. Usisubiri kusifiwa na mchungaji. Mungu anatosha kusifia wewe. Haleluya. Na mchungaji anaweza akakosea, akasifia mtu ambaye astahili sifa na mwenye sifa amekaa kwenye viti. Oh, usipe shida, usipate stress. Kujulikana kwa Bwana inatosha. Haleluya. Okay, sadaka zinamfanya mtu akumbukwe katikati ya hali ya umauti. Nimekupa mfano kwenye Biblia na nimekupa mfano halisi. Na watu wawili nilikuwa nawaombea siku kipindi fulani. Okay, acha nisitoe mfano wa watu. Twende kwenye mfano wa Mungu. Kitabu cha Zaburi mlango wa 50 mstari wa 5 na mstari wa 14 na 15, Biblia inasema hivi: Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Mstari wa 14 unasema hivi: Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Mstari wa 15,
Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Toa, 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 toa kama akiba yako, ili siku ya mateso uniite. Kwa hiyo mimi Mungu ukiniita siku ya mateso, nitapitia mafaili yako. Umewekeza kiasi gani kwangu? Hayo mafaili yako ndio yataamua kwa habari ya majibu yangu.
Haleluya. Na Isaya 38, nabii Isaya 38 akatumwa kwa Hezekia akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa hakika uponi, asema Bwana. Isaya akaondoka. Isaya alipoondoka, yule Hezekia akacheki kwenye mafaili yake, akagundua kwamba nina akiba kubwa huko kwa Mungu. Akamwambia, akageukia ukutani akasema, Mungu, umesema nakufa, nakufa kwa sababu gani?